Ni siku ambayo Bwana ametupendelea tena ya Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka wa Bwana wa 2025, na tungali tunaendelea na mtiririko wa somo ambalo tumelianza majuma matatu yaliyopita, na leo tunaingia katika sehemu nyingine ama kichwa cha somo kinachosema hasara anazopata Mkristo asiyezaa matunda yapasayo toba. Tutakwenda kuangalia kitabu kile cha Injili ya Luka mlango wa 3 mstari wa 9 hadi wa 14. Tumeona namna ambavyo Injili ya Luka inatuonesha vile ambavyo makutano walikuwa wanamuuliza maswali, na katika kumuuliza maswali akawajibu kila mmoja kulingana na kada yake. Lakini kabla hajajibu chochote, maandiko yanatuambia kwamba na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Ni kifaa kinachotumika kukata. Watu walikuwa wanatumia shoka kukata. Sasa na andiko linatuambia kwamba na shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la miti. Biblia inasema mti usiozaa unakatwa. Mwanadamu anafananishwa na mti, na vile ambavyo Biblia inasema shoka limekwisha kuwekwa kwenye miti ni kwamba wale watu ambao hawataki kumzalia Bwana matunda, wenye moyo mgumu wa kumzalia Bwana matunda, shoka limekaa kwenye shina. Ndipo sasa wakaja makutano wakauliza, na sisi tufanyeje? Wakaja watoza ushuru, na sisi tufanyeje? Wakaja askari, na sisi tufanyeje? Kila mmoja akajibiwa kwa namna yake. Kwa nini walijibiwa vile? Walijibiwa vile kwa sababu Mungu anataka wamzalie Bwana matunda.
Lakini tunaambiwa kwamba iko hasara ambayo Mkristo anaipata kama hajazaa matunda pasayo toba. Hasara ya kwanza, kutoeleweka na kukosa uaminifu. Mtu ambaye hajazaa matunda pasayo toba hawezi kueleweka. Twende tuangalie Mithali 28 mstari wa 13. Ule uaminifu na kutokueleweka unakuja kwa sababu ile dhambi inakuwa haijatubiwa, anakuwa hawezi akasurvive kiroho kwa sababu dhambi inamkalia. Jambo la pili, mtu asiyemzalia Bwana matunda anakosa amani ya moyo. Twende tuangalie Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 27.
Kwa hiyo anachokitaka Yesu ili amani ya moyo ikae zaidi, tunazidi kukumbushwa kumwamini Kristo.
Lakini amani ikiwepo, Yesu anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Jambo la tatu, asiyemzalia Bwana matunda anatengwa na Mungu. Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari wa 27 mpaka ule wa 28.
Kwa hiyo vile ambavyo unaposikia sauti ya Kristo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Hakuna kitu kibaya kama kupoteza ushirika na Mungu. Bora upoteze ushirika na marafiki zako, sio ushirika na Mungu. Lakini Mungu akikupoteza umepotea jumla. Kwa hiyo tuushike ule ushirika ambao Mungu anautaka ndani yetu. Jambo la nne, asiyemzalia Bwana matunda ana ushuhuda dhaifu. Twende tuangalie kitabu kile cha Isaya mlango wa 40 mstari wa 29 mpaka 31. Jambo la tano, huzuni ya kiroho. Asiyezaa matunda yapasayo toba siku zote ana huzuni ya kiroho. Twende tuangalie Injili ya Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 4. Jambo la mwisho na la sita, asiyezaa matunda yapasayo toba ana adhabu kutoka kwa Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Injili ya Luka mlango wa 12 mstari wa 47 hadi 48.
Yule anayejua kusudi la Mungu sawasawa, yule anayejua kazi ya Mungu sawasawa, halafu kwa matendo yake asiifanye, mapigo yake ni makubwa. Lakini kuna mwingine hajui Injili, hajui uwezo wa Mungu, hajui chochote, mapigo yake yanakuwa ni madogo. Biblia inasema na Injili itahubiriwa kila mahali. Maana yake ni kwamba hakuna ambaye hataisikia Injili, ili asiseme mimi sijasikia nipate mapigo kidogo. Ukitenda dhambi ni kuni. Sasa ili kusiwe na makapi, ni lazima tusimame na Bwana, kwa sababu ile njia ya Kristo tunaifahamu, ile njia yenye uwezo tunaifahamu, ile njia yenye nguvu tunaifahamu. Tunatakiwa tusimame kwenye ile njia. Bwana Yesu asifiwe.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu